Tuendelee na taarifa zetu ambako je, hospitali ya Pumwani inawajibika ifaavyo katika kuwalinda watoto wanaozaliwa au inakumbwa na sakata za wizi wa watoto? Mtazamaji, hilo ndilo swali ambalo kamati ya seneti inayohusiana na masuala ya afya imekuwa ikijaribu kulitafutia jibu baada ya familia moja kudai kwamba watoto wao ambao walikuwa ni pacha waliibiwa baada ya kuzaliwa katika hospitali ya Pumwani. Leo maswali zaidi basi yameibuka huku wahusika wakitoa habari zinazokinzana mbele ya kamati hiyo ya seneti kuhusu kauli za familia hiyo. Elvis Kosgei alifuatilia taarifa hiyo.
Daktari mmoja akakuja. The time alikuja akaniambia, "Madamu, najua ulikuwa umezaa watoto wamekufa," kama amebeba carton. Nikamwambia watoto walikuwa wamekufa aje? Na mimi nilizaa mtoto mkaniambia kuna breathing problem, tena huyu mwingine amekuwa alilia. Akaniuliza, "Unaongea mambo gani na hakuna mtoto alilia? Ulizaa kama mtoto amekufa na amechomeka."
Ilikuwa kauli ya Jacinta Wanjiku alipofika mbele ya kamati ya seneti inayohusika na masuala ya afya, alipozua maswali kuhusiana na pacha wake wanaodaiwa kuibiwa katika hospitali ya kujifungua ya Pumwani kwa njia ya kutatanisha Januari mwaka huu. Na miezi miwili baadaye, leo kamati hiyo ilikuwa na kikao cha pili ambapo wahudumu wa hospitali hiyo, wanafunzi pamoja na mwanapatholojia mkuu wa serikali walifika kujibu maswali yanayohusiana na kupotea kwa pacha hao. Kinaya kikuu ni kuwa wahudumu wa hospitali hiyo pamoja na wanafunzi ambao walifika mbele ya kamati hiyo wametoa habari ambazo zinakinzana na ya mwanapatholojia mkuu wa serikali. Kubwa zaidi ni kuwa asilimia 7 yani DNA zilikuwa tofauti na pacha wanaodaiwa kwa Jacinta na Kimathi. Kinachoibua maswali zaidi ni kuwa pacha hao wanadaiwa kutiwa kwenye bokisi ambaye kila aliyezungumza alisema rangi tofauti na ile ya mwanapatholojia. Utata pia ulidhihiri ambapo wauguzi walitoa habari zilizokinzana na ile ya wanafunzi.
Are collected for DNA and revealed that the diseased DNA did not match those of the alleged parents or alleged twins. So it's like indirect, but I did not exactly directly.
Kisha kukazuka hali ya sintofahamu baada ya daktari wa Pumwani Lazarus Omondi kudai vyombo vya habari pamoja na wazazi wa pacha hao wamewadanganya Wakenya kwenye mchakato mzima.
If it were not for irresponsible journalism, we would not be seated here. This is all, we've all been brought to this room because of irresponsible journalism and with parents who are cheats and liars.
Hata hivyo, kamati ya seneti imeahirisha kikao hicho kwa kudai kuwa kuna utata na mapengo mengi yanayohitaji uchunguzi zaidi. Elvis Kosgei, KTN